Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usisike na maradhi ima shida yoyote. Epuka sana dawa za kununua, usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Ndugu yangu, tusome elimu tiba ni ngumu sana, haitaki mihemuko wala shortcut. Epuka vitu vya haraka haraka, epuka kitu cha chapchapu. Kwenye tiba hamna kitu cha haraka haraka, hakuna. Kuna njia zake, kanuni, utaratibu ili tufanikiwe. Epuka sana dawa za kununua madukani. Inshallah. Kumbe hichi kiota, kumbe hili chicha la ndege ni mvuto mkubwa sana. Majabu nikupe. Safisha mwili wako kwanza uwe safi. Ima safisha sehemu ya biashara yako iwe safi, ima safisha gari lako liwe safi, ima safisha kitu chochote ambacho unataka utengeneze mvuto. Hakikisha ni chicha au kiota ambacho kina watoto. Yaani mama analeta, mama wa ndege analeta, anawalisha watoto wake. Hicho kichicha, hicho kiota ni hatari sana, kama hichi cha kwangu. Kiwe ndani kina watoto ambao wanaletewa, wanakula, wanaenda wanaleta. Ni mvuto mkali sana. Sasa unafanyaje? Chukua chicha lote hili, ukipata na ndege hao ni bora zaidi. Yaani ukipata ndege yoyote humo kati ya mama au watoto, unguza vyote au saga vyote, twanga upate unga laini. Ukikosa chukua ile chicha lenye watoto, sawa, sio mbaya, lakini liwe ambalo mama analeta pale chakula kwa watoto wake. Baada ya hapo, chukua mzizi wa tumbaku, mzizi wa tumbaku, mzizi wake. Baada ya hapo chukua kiazi cha mlangamia original. Vitu vyote hivi vio original, usinunue dawa za madukani. Baada ya hapo inshallah dawa yako utachanganya pamoja. Baada ya kumshatwanga kuwa unga sehemu moja, utafunga kwenye kitambaa cheupe, utakwenda kuizika njia panda kubwa kwa muda wa siku 3, njia panda ambayo watu ni wengi, hivyo usiku. Kisha kaa pale siku 3, ya nne unaitoa dawa yako. Sasa utakuwa unaitumia hivi: moja, utakuwa unashona azima, unafunga kwenye biashara kama ni ya kukaa. Pili, unaweza ukaweka kuwa unachoma kwenye moto kama nuizi ya kuvuta. Ima unaweza ukawa unakoga, ima weka kwenye mafuta yako ya kupaka, mafuta uzuri kama mafuta yangu ya An-Nuru, ukichanganya na hii chombo hii, hatari sana ndugu yangu, balaa sana. Weka kwa mafuta yako mazuri ya kupaka. Dawa hii ukihitaji inshallah ipo tayari, ambayo nimeiandaa vizuri kitaalamu kabisa kwa taratibu. Tusome, tatizo ni elimu, tuepuke sana mihemuko. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Sheikh Igwe 888. Ndugu zangu ambao mmenitumia kitabu, pesa, nadhani mmenitumia pesa wengi. Sasa naomba muwe na subira, kwa sababu niko natoa na chapa vingine, vile vya kwanza vilishaisha, niko na chapa vingine. Kwa hiyo inshallah muwe na subira kwa ambao mmeshanitumia pesa zenu. Alhamdulillah. Muwe na uvumilivu kidogo, kama baada ya siku 3 nadhani nitawaagizia mzigo wenu. Alhamdulillah. Sheikh Igwe